Ilionekana kujawa na msisimko mkubwa baada ya wawakilishi wa kaunti 30 kukutana mjini Garissa hii leo kujadili masuala yanayohusu jamii na kuboresha huduma ya afya kwa jumla katika eneo la mkoa wa kaskazini mashariki mwa Kenya. Hii ni baada ya shirika la KEMRI kuzuru maeneo tofauti ya kaunti na kuhusisha maafisa na wizara husika katika mipango ya kuimarisha uhusiano kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti. Afisa anayesimamia masuala haya mkoani Suro Ado alisema umewadia wakati wa jamii hii kutoka gizani na kufanya kazi pamoja kwa lengo la kupata huduma bora.
Kenya Medical Research Institute intends to make research more effective, bring it down from what has been called the ivory tower by asking the county governments, both at the legislature and executive level, to identify their own problem, to identify their research capacity needs, and also to work out their work plan for research for the next 1 year.
Waziri wa afya katika kaunti ya Garissa Sofia Omar Sheikh alipongeza hatua ya shirika hilo kwa kuzindua mipango maalum pamoja na mikakati itakayotumika katika kutoa huduma bora.
We came to agree that we need to find out how service delivery is affected, what is affecting it, and how can we correct what is negatively affecting, and how can we proceed with what is helping service delivery.
Kwa kuwa ni eneo ambalo afya ya uzazi ni duni mno na kuhusishwa na vifo vingi haswa kina mama pindi wanapojifungua, alitaja kwamba wanashirikiana na wizara ya kitaifa kupata suluhu ya kudumu. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.